Kuelekea kwenye mchezo wa kufuzu AFCON 2025, Tanzania dhidi ya Ethiopia, mchezo ambao utachezwa kesho saa 1 kamili za usiku uwanja wa Benjamin Mkapa. Baada ya kuwa na mikutano tofauti ya mambo mengi kuelekea kwenye mchezo wenyewe, leo sasa ni sehemu ya kiufundi kusikiliza masuala ya kiufundi kwa timu zote mbili kuelekea kwenye mchezo wenyewe wa kuisaka hiyo tiketi. Na kwa kuanzia tuna timu wenyeji kwa maana ya Tanzania Taifa Stars. Kaimu kocha mkuu Hemedi Suleiman maarufu kama Morocco yuko hapa akiwa ameambatana na mchezaji mwandamizi wa Taifa Stars Dickson Job ambao watatueleza kuelekea kwenye mchezo wa kesho akiwa nyumbani mbele ya Watanzania. Coach, karibu kuelekea mchezo wa kesho dhidi ya Ethiopia. Ni mchezo wa namna gani na kipi ambacho mnakilenga zaidi?
Okay, asante sana. So, kwanza tumshukuru Mwenyezi Mungu na sote tuko wazima, sio? Of course tunaanza kampeni yetu kesho, tunacheza na Ethiopia. Kwa upande wetu sisi mimi nafikiri tuko vizuri, wachezaji wote wako camp vizuri. The rest players ambao wameingia leo asubuhi nafikiri alikuwa Nova na Kachwele, kwa hivyo ni group yetu imetimia, so physical mentality tuko sawa, na tunajua tunacheza na Ethiopia ni timu ambayo kwa miaka minne mitano hatujakutana nayo, sio? Lakini nafikiri ni timu nzuri, inacheza the teamwork, lakini mimi naamini kwamba tuna mission this time, tunataka kupambana na kila mmoja wetu ambao yuko mbele. Kwa hivyo tuna group nzuri ya wachezaji ambao ni mchanganyiko young players na experienced player. Kwa hivyo mimi naamini tuna kikosi kizuri na tuko tayari kwa ajili ya mchezo wa kesho, sio?
Sawa, wako tayari kwa ajili ya mchezo wa kesho mbele ya umati wa Tanzania kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa. Maswali kwa kocha? Yes, sogea mbele. Sogea mbele tafadhali hapa Diki.
Naitwa Dickson Masanja kutoka Clouds Media. Coach, kama ulivyosema, Ethiopia hatujakutana nao kwa hivi karibuni. Mara ya mwisho nafikiri ilikuwa ni mwaka 2015 kwenye michuano ya CECAFA Senior Challenge Cup. Lakini ni majirani zetu na wamekuwa sehemu ya mashindano ambayo tunakutana mara kwa mara kuanzia interclub mpaka national team. Ni kwa kiasi gani inakuwa ngumu kucheza na timu ambazo ziko kwenye ukanda mmoja, zinafahamiana kuanzia level ya clubs mpaka kwenye timu ya taifa?
Okay, endelee kumjibu kwanza, ndio. Yeah, of course kama ambao nimezungumza mwanzo, naweza na timu ambayo hatujakutana nayo kwa kipindi hichi kwa muda mrefu, lakini nafikiri kila timu ina falsafa yake. Jambo la msingi kwamba tunakutana nao katika siku za nyuma. Najua Ethiopia ni timu ambayo inacheza possession, inajaribu kumiliki sana mpira. Wanacheza as a team. Kwangu mimi ni good team kwa sababu inacheza as a team. Kwa hivyo mimi nafikiri bado falsafa yao ndo ile ile, sio? Kwa hivyo tumejaribu kuifanyia kazi kwa kadri ambavyo inawezekana, just kufanya previews baadhi ya mechi zao za karibuni ambao wamecheza. Of course wako vizuri, na kama una mission maana yake umtizame adui wa aina gani unakuja kumface, sio? Kwa hivyo tunafikiri tumejaribu kuwafanyia kazi na tumeona weakness na strong point zao. Naamini tutazifanyia kazi katika mechi ya kesho na inshallah tutapata matokeo, sio?
Swali lingine?
Naitwa Mfalme Kidogo, natoka Radio Furaha Shinyanga. Mwalimu, unawaambiaje Watanzania wawe na matumaini kwamba kesho tarajie kuona timu yetu ikifanya vizuri, kwa wale ambao wana hofu ya kutokuwepo kwa Mbwana Samatta na Simon Msuva, kwa wewe ambao kiufundi unaiona timu yetu ni upande wa ushambuliaji, unaweza kuwaambiaje Watanzania ili wawe na matumaini zaidi kwa mchezo wa kesho?
Kwanza niwashukuru Watanzania kwa kipindi chote ambao kaisha karibuni ambao wamekuwa wametusupport, sio? Wametupa nguvu kiasi fulani na naamini kwamba wataendelea kufanya hivyo, sio? Kwa hivyo mimi ningependa kuona wanakuja wengi kesho kuendelea kutusupport. Wenye mpira wanasema ni fans ni au Watanzania kwa mji wa kesho ni wachezaji wa 12, sio? Kwa hivyo ningependa wanakuja wengi na naamini kwamba hatutoangusha kwa jinsi ambavyo tumejiandaa kwa ajili ya kupambana katika mechi hizi, sio ya kesho, hata zinazofuata zote, sio? Kwa hivyo mimi nafarajika kuona wanakuja na ningependa kuona wanakuja.
Sema kwamba swala umemtaja Samatta na nani Msuva, sio? Guys, tuna timu nzuri. Of course ni wachezaji waandamizi wapo, lakini mimi nafikiri wachezaji ambao wako hapo kwa sasa wanaweza kile kitu ambacho tunakitaka kwa muda mrefu, sio? Kwa hivyo acha tuamini wachezaji ambao wapo kwa sasa wametrain vizuri, wako vizuri, wako katika performance nzuri na naamini kesho wataonesha kitu.
Kocha okay, naitwa Petro Mzigo natoka PNTV. Kocha, tukiangalia mchezo uliopita, ushindi wa ugenini dhidi ya Zambia ni moja kati ya michezo ambayo of course kama Watanzania ilitupa furaha. Unapokuja kwenye ardhi ya nyumbani na kile kilichotokea katika mchezo uliopita, kwenu nyinyi mnahisi mna deni kiasi gani na hii inawajengaje kisaikolojia kama timu kuelekea hapo kesho?
Kwanza sitaki kuzungumzia sana mechi iliyopita. This is done. Nafikiri mechi ambayo imepita, sio? Mimi nafikiri tuna mechi nyingine, sio? Ni timu nyingine kabisa, falsafa nyingine kabisa, sio? Kwa hivyo mimi nafikiri let's tuna focus na kucheza na Ethiopia. Zambia imeisha, lakini mimi nafikiri tuna ukiangalia wachezaji wana spirit kubwa, sio? Wanataka kufanya kitu zaidi ya kile ambacho wamefanya Zambia. Ni kitu ambacho kinatia moyo. Kwa hivyo mimi nafikiri tuna nafasi ya kuangalia Ethiopia kwa ukubwa wao, na naamini kwamba kwa mujibu wa vijana walivyo, kesho tutapata matokeo.
Swali lingine?
Okay, naitwa Jacob Kapaya kutoka Clouds Media. Kocha, umesema kuna baadhi ya wachezaji ambao wamechelewa kufika kambini. Kuelekea mchezo wa kesho wanaweza wakaathiri aina ya mfumo ambao unakwenda kutumia kwa sababu hawakuwepo kwenye mazoezi.
Simple tu, ni wachezaji waandamizi ambao tushakuwa nao hata AFCON walikuwa hapo. Kwa hivyo mimi nafikiri hakuna kitu kikubwa ambacho kitaathiri kwa kuchelewa kwa wao. Wachezaji wawili tu, Kachwele na nafikiri na Nova. Kwa ni wachezaji ambao tumekuwa nao kwa muda mrefu, sio? Wanaelewa falsafa ya timu kwa sasa. Sifikiri kama kuna kitu ambacho kitaathiri kwa wao.
Naitwa Mvula Hassan kutoka Umma TV. Kocha, kuwa na mchezaji kama Clement Mzize ambaye amekuwa na kiwango bora kwa sasa anakuongezea nguvu kwa kiasi gani kuelekea mechi ya kesho?
Kwangu mimi ni kitu cha faraja kuona na wachezaji wa aina yake, sio? Hasa upande wa offensive ambao imekuwa kwetu sisi ni changamoto, sio? Kwa hivyo mimi nafikiri ni wakati wake wa kuonesha kile ambacho anacho kwa sasa, sio? Na tunahitaji kumsupport kwa nguvu zote, sio? Kwa nguvu zote sisi wa technical bench, hata nyie mnahitaji kumsupport kwa nguvu zote, kumpa moyo kwa kile ambacho anafanya kwenye klabu yake na kwenye national team. Kwa hivyo kilio chetu ni kupata strikers ambao watakuwa wanatusaidia kwenye timu yetu baada ya captain kuona time zinaanza kwenda. Kwa hiyo mimi nafikiri ni kitu cha faraja kuwa na mchezaji wa aina yake kwa sasa.
Swali mawili ya mwisho kwa kocha kama yapo.
Kocha, una wachezaji wengi ambao ni bora kwenye timu ya taifa. Huwa inakupa ugumu gani kuchagua mchezaji yupi aanze kwenye kikosi, yupi asianze?
Mimi nafikiri for my experience hakuna ugumu, sio? Hakuna ugumu wowote kama ambao tumefanya kuselect. Haikuwa kazi, haikuwa ngumu kiasi fulani kwa sababu mchezaji anakuja kutokana na performance. Hata kwenye training unaona level ya performance, nani anaweza kuanza, nani anaweza kwa substitute. Kwa hivyo kama coaching mimi nafikiri hakuna ugumu wowote kwetu sisi.
Moja la mwisho kwa kocha.
Ya, mwalimu, kwa wachezaji ambao uliwaita kwenye kikosi chako cha timu ya taifa ya Tanzania, namna ambavyo umekaa nao mazoezini, umewaandaa kwa ajili ya mchezo wa kesho, pengine kuna mchezaji yoyote ambaye anaweza akamiss kesho, labda kwa sababu mbalimbali ambazo zimejitokeza wakati wa maandalizi ya mchezo wa kesho?
Mimi nafikiri wachezaji wote wako vizuri except mchezaji mmoja tu nafikiri amepata injury, so ana scarf Bitepo peke yake. The rest nafikiri wako vizuri kwa mujibu wa madaktari na tunavyofanya training na tutaangalia section ya mwisho ya training leo. Naamini kwamba the rest wako vizuri na wako tayari.